Bana, leo tutakuwa tunaangazia vikosi. Tutaanza na cha Simba kuangalia namna ambavyo kikosi kilivyo kwa sasa, ambavyo pia nani anaweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba pamoja na Yanga, tukiangalia nafasi moja baada ya nyingine, tukianzia na kwa magolikipa. Kwa hiyo ni mjadala mzuri, usiondoke, ongeza sauti ya runinga yako ili uweze kuenjoy uchambuzi hapa yakinifu kutoka kwa wachambuzi wangu hapa studio. Tunatafuta wale ambao wanaweza kuanza kwenye vikosi vya kwanza katika kila nafasi. Tuanze kwa kutazama kikosi cha Simba kwenye eneo la golini ambapo magolikipa kuna Moussa Kamara, kuna Ali Salim, kuna Hussein Abel pamoja na Ayubu Lakred. Bana magolikipa wanne hawa eh. Na kuna mmoja alikuwa hajatambulishwa anaitwa nani yule Teru.
Feruz.
Bwana Teru naye pia alitambulishwa timu kutoka under 20 yule. Na alitambulishwa, lakini automatically kwa sababu ni under 20, sisi tunatafuta yule ambaye anaweza akaanza, atusubiri kidogo.
Simba wangetambulisha wote angejaza boksi 6 pale.
Kwa hao wanne
Vingi.
Kuna wengine ambao hawajatambulishwa pia wangeendelea kuandikwa pale.
Ndio nakwambia, yani wangejaza wote pale. Viboksi 6 pale vingekuwa vinajaa magolikipa.
Tuanze na Musa Kamara kwa namna ulivyomuona kwenye mchezo, japo kwa dakika hizo ambazo amecheza, unaona ni anaingia moja kwa moja kuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Simba.
Kamara ukiachilia mbali kwenye mechi ambayo amepata nafasi ya kucheza hii ya Simba Day, lakini pia ni golikipa ambaye takwimu zake na sehemu ambayo ametoka pia tayari alishajengea hiyo nafasi ya kuwa golikipa namba 1. Kupata nafasi ya kuwa golikipa kwenye kikosi ambaye unapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Horoya sio jambo dogo, na unajua kwenye huu ukanda wa chini ya jangwa la Sahara, let's say COSAFA, CECAFA pamoja na UNIFFAC kwa kiasi chake, timu ambazo zimefanya vizuri, Horoya ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na katika kipindi ambacho unataja ubora wa Horoya, Moussa Kamara ni mojawapo wa magolikipa ambao unasema alipelekea mafanikio ambayo Horoya alikuwa anayafanya. Lakini ni golikipa ambaye ukimwangalia katika magolikipa ambao wako ndani ya kikosi cha Simba, pengine ndiye ambaye ana uzoefu mkubwa zaidi, ukimtoa Ayub Lakred ambaye kwa taarifa ni kwamba ana majeraha, pengine majeraha yake ndiyo ambayo amepelekea Musa Kamara kuingia kwenye kikosi. Tafsiri yake ni kwamba kwenye hawa magolikipa ambao wako kwenye kikosi, kwenye level ya uzoefu, Musa Kamara anakuwa ni wa kwanza hapo. Ali Salim kwa nafasi ambayo amepata kucheza kwenye kikosi cha Simba unamweka kwenye nafasi hiyo ya pili, hasa kwenye engo ya kimataifa. Hussein Abel ana uzoefu kwenye ligi kwa maana ile nafasi ambayo alipata akiwa na Tanzania Prisons.
Sasa tukifika kwa hao mabwana hao tutawaangalia na wao mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Bwana Musa Kamara huyu hapa. Una kipa wa kimataifa, unaongeza na mwingine tena wa kimataifa, na una wazao wengine pia wa kutosha tu.
Kwa wasio mfahamu wanaweza wakarejea mechi ya Stars na Guinea. Kamara ni mmoja kati ya watu ambao walifanya Tanzania ikapata shida kuweza kuwafunga Guinea. Kwa Afrika ni top top goalkeeper ambaye ukiwa naye golini huna mashaka. Kama anaweza kucheza kwenye timu ya taifa ya Guinea, kama anaweza kucheza na kwenye akaisaidia Horoya wakati inafanya vizuri katika ubora wake, tafsiri yake una goalkeeper ambaye maturity yake ni kubwa sana na hashangai kucheza michezo mikubwa, hashangai kuwa kwenye timu kubwa.
Horoya.
Ukiona goalkeeper anaanza siku ya kwanza kucheza alafu anakuonyesha ule uimara wa akili yake kwenye kuifanya timu iwe calm, tafsiri yake huyu ni goalkeeper ambaye anaweza kucheza muda wowote ule. Kwa hiyo ukiniuliza kwa magolikipa ambao wapo na ukimchukua yeye mwenyewe kama Kamara, nafikiri kwa Simba sasa hivi anaweza kawa ndio chaguo la kwanza. Na watu wengi wanamchanganya na Mohamed Kamara yule ambaye amekwenda Singida Black Stars. Yule ndo alifungwa magoli 7 hapa na alipokuja na Horoya. Huyu hakucheza ule mchezo. Kwa hiyo kwa ubora wake nimemwona, lakini nimekuwa namwangalia kwenye technical qualities ambazo anazo, zile sifa za kiufundi. Ana footwork nzuri sana, anajua kupiga pasi, anajua kupiga mipira mirefu, anaweza kupiga mipira mifupi, lakini mnyumbulifu sana kwenye kucheza. Na watu wengi watakuja kumfaidi nafikiri watakapoanza kuona anacheza mchezo kwa ukamilifu, kwa maana dakika 90. Huyu ni golikipa ambaye kumfunga magoli ya juu pia ni changamoto sana.
Yaani unaweza kaamini kabisa hii nimeweka kambani, lakini bado akafanyaje?
Akasave.
Akacheza. Principle za goalkeeping unaziona akiwa anatimiza, positioning yake, catching ability yake unaona ni bora sana, lakini ile football intelligence kwa maana ya kusoma mchezo unavyokwenda ndio jambo la maana. Kuna mpira mmoja ulipigwa mpira uliokufa na kiungo wa APR ukadunda kama mita 2.5 hivi au mita 3 kutoka sehemu aliyokuwepo, lakini ulikuwa mbele yake kuna msitu wa watu.
Wa APR.
Angalia jinsi ambavyo aliucheza kwa mara ya kwanza na jinsi ambavyo alireact kwenye speed reaction yake kwenda kukamata na kuhakikisha kwamba yuko salama. Na huo ni mchezo wake wa kwanza kwa dakika za kwanza akiwa anacheza na Simba. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia Simba amefanikiwa kupata goalkeeper ambaye anaendana na falsafa yao, lakini pia yeye mwenyewe klasi yake inastahili kuwepo Simba.
Sawa, kwa sababu tumekubaliana wote. Maana tuko watatu na nyewe wawili mshaenda kwa huyo, mimi hata nikiama haisaidii.
Inategemea na kile ambacho
Hebu tuwapange sasa hao wengine. Kuna kadi, kuna injury, nani anaingia hapo baada ya Kamara?
Mimi na ukiniuliza kwa ubora nitakwambia anayepaswa kuingia hapo ni Hussein Abel. Yaani huyu namuondoa Ayub Lakred kwa sababu hawezi kucheza.
majeraha.
Yeah.
Ali Salim mimi kwangu bado hajafikia ile class ya kusema kwamba unamwamini kucheza golini Simba, kwa sababu amekuwa na vipindi au nyakati ambazo zina mabadiliko sana kwake. Wakati ambao unaamini Ali Salim atafanya vizuri ndio wakati ambao Ali Salim anakosea. Wakati ambao unaamini kwamba Ali Salim anaweza akakosea ndio wakati anafanya vizuri. Uliona tulivyokwenda na timu ya taifa Zambia. Performance aliyoitoa unaweza kusema wow, huyu goalkeeper anapaswa kuanza hata mbele ya Ayubu Lakred. Lakini ukiona mchezo wa juzi tu wa Simba Day, kuna makosa anayafanya ya kuwa na overconfidence. Nafikiri ndio kinamgharimu zaidi Ali Salim. Arudishiwa mpira akashindwa ku approximate, kukadiria, ukadunda, ukamzunguka. Sasa angalia ulipomzunguka lugha yake ya mwili ilikuwa inakwambia nini? Akawa anakwenda kama vile hakuna jambo limefanyaje limetokea. Na hiyo ni moja kati ya ishara ya kwamba overconfidence kwake ilikuwa iko juu. Goalkeeper ambaye amekosea mpira unaelekea kwenye eneo la goli, reaction yake hata kama anapaswa kuwa calm, lakini lugha yake ya mwili inapaswa kuonyesha kwamba kuna kitu hakukifanya sawa sawa. Yeye akajikuta, uliona kosa alofanya Komena Abubakari, anataka kama kuua mpira hivi alafu akakosea.
Komen. Akakosea.
Uliona kilichotokea kwenye lugha yake ya mwili, yani alionyesha amekosea, lakini ulikuona amereact kuanzia mwili wake mpaka sura yake. So kwangu mimi nafikiri Ali ni goalkeeper mzuri, lakini bado hajafikia kuwa goalkeeper bora ambao unaweza kumtegemea ukilinganisha na wengine. Hussein Abel naamini tu hajapata muda wa kufanyaje wa kucheza, lakini kwangu mimi Hussein Abel yuko zaidi kazini kuliko kuwa tu kwenye mazingira ya timu. Akipata nafasi Hussein Abel anaweza kuwa goalkeeper bora sana kuliko Ali Salim. Ali Salim anapaswa bado kuendelea kujifunza vitu vingi, na eneo la kujifunza nafikiri sasa hivi ni kusaidiwa kukaa sawa sawa kwenye eneo lake la mentality. Akisaidiwa mentality yake kaa sawa, anaweza kuwa bora. Kuna nyakati ambazo anasema huyu anaweza akakupa 80%, kuna wakati anakukatalia. Rejea msimu ulikuwa mwaka juzi mwaka jana, anacheza vizuri na Wydad, anatoka anakwenda kule anacheza na kwenye ilikuwa ni African Football League na Ahli, kaangalia makosa alikuwa anafanya, yani hata mpira unakuja kucheza hivi anakosea, unafanyaje?
AFL.
Unamzunguka. Rejea kwenye mechi na Namungo msimu ule mpira ya Ruangwa, mpira wa kuushika kirahisi kabisa anakosea.
Yes, sababu alicheza Ruangwa ile.
Rejea mechi ya mwaka jana Singida, goli la ilikuwa ni Duke Abuye anapiga cross, Elvis Rupia
Yes, Duke Abuye.
anashindwa kuenda kukadiria mpira kuucheza, anakosa. Makosa kama yale kwenye klabu kubwa kama Simba hayapaswi kuonekana kwa golikipa ambaye anatakiwa kama kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia niwapange, nitakwambia sasa hivi kwa sababu Ayubu ana changamoto, ataanza Kamara, atafuata Abeli, atafuata Ali Salim. Lakini kama wangekuwa wote wako sawa, ningekwambia Ayub Lakred pamoja na Kamara kungekuwa kuna mtifuano hapo. Alafu angefuata Abeli, angefuata Ali Salim.
Una sabu yoyote kwenye alichosema Mwamnyanyi?
Mimi ningebadilisha kidogo. Ali Salim angeingia kwenye Nafasi ya pili, na Abeli angebakia kwa golikipa namba 3.
Nafasi ya Abeli. Unaweza ukawa una sababu, acha tukusikilize.
Ya, kwenye sababu ni kwamba of course Hussein Abeli amekuwa ni golikipa ambaye akipata nafasi anakuonesha kitu cha tofauti kwenye eneo la goalkeeping, lakini Ali Salim yeye ambacho kinanipa nafasi ya kuamini kwamba anaweza akabakia kuwa ni golikipa namba 2 ni kwa sababu ya nafasi ambayo ameipata mara kadhaa kwenye kikosi cha Simba imekuwa ni kubwa, na tayari ameonyesha ana ile hofu tena ya zile mechi ambazo ni ngumu kwake kuweza kuzicheza. Hata kwenye mifano ambayo Mwamnyanyi amehitaji hapo kwenye mechi ambazo ni zile crucial ambazo wanasema hizi zinamhitaji golikipa ambaye ana ukomavu kwa kiasi kikubwa, ana ile hofu ya namna yote, iwe ni hofu kutoka kwa mashabiki ama hofu kutoka kwa aina ya wapinzani ambao anakutana nao kwa sababu ya ukubwa wao. Ali Salim ameshavuka kwenye hilo daraja, kwa maana ya angalia aina ya wapinzani ambao amekutana nao. Kwa mfano kwenye level ya club, kukutana na wachezaji wa daraja la Wydad, daraja la Ahly, then unaenda kukaa golini na unaamini kwamba naweza nikafanya kitu kizuri, hiyo tayari ni confidence ambayo anatakiwa tu mwenyewe
Si ndio imekuwa over?
Yeah, of course kwenye kujiamini kupitiliza ni jambo ambalo linarekebishika. Yaani ni jambo ambalo unaweza kumrekebisha tu yeye mwenyewe kwenye eneo la akili.
Kwa hiyo tunakubali kwamba jambo linalorekebishika maana yake ni kosa.
Yeah, of course, yani linarekebishika, lakini unajua
Maana huwezi kurekebisha kitu ambacho kiko sahihi.
Na ndio maana unaona Simba baada ya kuumia Ayubu ghafla wamekwenda sokoni.
tofauti ya kumtafuta golikipa mwingine. Yeah, of course, yani unaelewa Simba kwa maana kwamba Ali Salim sio kwamba amemeet ile standard ya kusema ni first kabisa ya kusema unamwamini kwenye kikosi cha Simba. Lakini kwangu mimi ninachojaribu kiangalia kwa mfano Hussein Abeli ambaye hapati game time mara nyingi, na kuto kupata game time maana yake haiji bahati mbaya. Naamini shughuli inaanzia kwenye uwanja mazoezi.
Ila kwenye mpira wa Afrika inawezekana bahati mbaya.
Inaweza ikawa bahati mbaya.
Bahati mbaya zipo.
Sasa kinachojaribu mimi kunishawishi ni kwamba kama Ali Salim angekuwa au Hussein Abeli angekuwa bora zaidi ya Ali Salim, wangekuwa wanaanza kupeana shughuli wenyewe kwenye uwanja mazoezi. Kwenye selection ya mwalimu kwenye kuwachagua wachezaji, tungemwona Hussein Abeli akiwa selected zaidi kuliko ambavyo anachaguliwa Ali Salim kwenye hicho kikosi cha Simba kwenye kupata nafasi.
Aya, bila shaka nawe mtazamaji nawe una listi yako na umeipanga vizuri kabisa. Kwa walivyoandika pale bwana, iko kama ambavyo amezungumza,
Mimi yangu inabakia vile vile,
kinabaki vile vile.
Mimi yangu inabadilika.
yes, kama vile ilivyo pale.
Sababu hapa iko kwa Mwamnyanyi, Hussein anapanda pale kwenye nafasi ya Ali Salim. Kwa mtazamaji nawe unapanga cha kwako vile vile. Sasa tutoke hapo kwa magolikipa, bila shaka umeweza kupata uchambuzi na umepata okay. Bwana kwa una kikosi chako alafu baada ya kusikiliza ukajikuta unakipangua kutokana na vile ambavyo wamechambulia. Tuende kwenye mabeki upande wa kulia. Tuna Shomari Kapombe senior huyu, tuna Kelvin Kijili pamoja na David Kameta Duchu. Mabeki wawili hao. Watatu. Namba 1.
Wanabaki kama walivyokaa. Mimi kwangu
Sasa twende tuwajumlishe na hawa wawili huko Na Mohamed Hussein pamoja na Valentin Nouma upande wa kushoto.
okay.
Tuanzie kulia.
Kulia kwa maana ya
Upande wa kulia sio kwenye TV, upande wa kulia kwa maana ya nafasi wanazocheza.
nafasi ya kulia, beki wa kulia kwenye nafasi ambayo yuko Shomari Kapombe, Kelvin Kijili pamoja na David Kameta.
Naam, naam. Naam.
Of course kwenye hili kwanza mimi naelewa kwa nini Shomari Kapombe amebakia kuwa ni mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba na kwa nini hasa anakuwa ni mchezaji ambaye unamchagua zaidi over Kelvin Kijili na David Kameta.
Tueleweshe na sisi.
Na kinachonipa nafasi ya kuelewa kwa nini Shomari anabakia kuwa ni goalkeeper na, I mean kubakia kuwa ni beki namba 2 wa kwanza kwenye hawa ambao wako kwenye kikosi. Kwanza ni factor ya uzoefu ambayo yuko nao. Hiyo ni factor ambayo kwa namna yoyote haina mjadala wowote ambao unaweza kujadili against hawa wachezaji wawili ambao wako kwenye hiyo nafasi.
Haina mjadala. Sawa.
Lakini kingine ni ubora ambao Shomari ameendelea kuonesha kwenye ile eneo since anakuwa free from injury, yani anakuwa yuko fit kabisa, hayuko na injury aina yote, anaweza kukupa ile balance pia kwenye kikosi kwa maana ya kuzuia na kushambulia, tena zaidi kwenye eneo la kushambulia anakupa ile product ya mwisho ambayo itakuwa na madhara kwenye lango la wapinzani.
Ndio.
Sio tu kwamba unavuka kwenda kwenye eneo la kushambulia wakati ambao unaenda kumaliza uwanja, ukipiga cross inakuwa ni rahisi kwa wapinzani kuinasa hiyo pasi, then wakatumia upande ambao umeondoka kwenda kushambulia lango lako. Unatakiwa kuwa na tahadhari ambazo zitaifanya pia timu wakati unaenda kushambulia kwenye eneo la wapinzani, bado pia upande wako utakuwa na uhakika. Uhakika ni pamoja na kupiga pasi ambayo itakuwa na usahihi zaidi, kwamba tukipiga pasi inaenda kukamilisha mpango wa kwenda kuwashambulia wapinzani, ili watakapokuja kushambulia wao niwe tayari nimesharudi kwenye eneo langu kwa ajili ya kuzuia. Pengine ambacho kinaweza kikaa kinampunguzia muda wa kucheza ni kutokana na mechi ambazo pengine zitakuwa na kasi zaidi, zile mechi ambazo zitamfanya yeye kufanya kazi ya ziada kwenye ile eneo. Let's say akakutana na mlinzi ambaye na winga ambaye atakuwa ni mchangamfu zaidi, akawa anatamani kukimbia muda wote. Inawezekana kwa energy ambayo Shomari Kapombe yuko nayo sasa hivi sio rahisi kuweza kuenda situation. Kuna muda unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kufikiria na kuona kwamba nini natakiwa kufanya hapa, lakini mwili ukawa unakukataa. Hapo ndipo ambapo tutategemea kumuona mtu kama Kelvin Kijili ambaye kwenye eneo la energy bado yuko sawa sawa, kwenye speed kureact kwamba tumepoteza mpira anaweza react vipi kwenda kuchukua mpira, lakini pale ambapo anakimbia kwenda kwenye kushambulia anakupa hiyo 100 ya 100. Kwa mimi kwangu nafikiri Shomari anaweza akawa anabakia bado kuwa ni namba 2 ambaye anaweza akapata nafasi kubwa zaidi ya kucheza hata next season.
Kwa kwako Shomari kwenye namba 2 yeye ndo namba 1.
Ya
Alafu namba 2 kwenye namba 2.
Kelvin Kijili namba 2 kwenye namba 3, namba 3 kwenye namba 2 ni David Kameta Duchu.
Alafu Duchu. Namba 2 yeye. Wewe mbona kama unapita mle mle walivyoandikwa na producer Gift, yani unawasoma tu na ngoja tusikie kwa Mwamnyanyi.
Inategemea na vile ambavyo unaweza kubadilisha.
Bana, tuna watu watatu hapa natakuwa tuwapangilie kwenye kikosi. Nafasi moja.
Hiyo ni kuelekea mchezo wa tarehe 8 au ni entirely?
Ligi nzima.
Sawa. Kama kwenye ligi nzima kuna kazi kidogo. Mimi nitaanza na Duchu kumzungumza, sio kwa maana ya kumpanga.
Kumpanga.
Duchu yuko Simba, lakini nafikiri yeye hajaamini kama bado anatakiwa acheze Simba. Yaani mentality yake inafikiria kwamba ikitokea hawa wengine hawapo, mimi ndio nitafanyaje? Nitacheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekwisha jiisolate, amejiweka pembeni. Wanabakia Shomari pamoja na Kijiri. Kijiri anaamini ameletwa pale kwa sababu ya kumpa changamoto Shomari Kapombe. Na Kijiri amegundua kwamba yeye kwa sasa hivi ana nishati kuliko Shomari. Kwa hiyo anatumia kile ambacho Shomari aliwahi kukitumia kwa Erasto Nyoni. Kwamba wewe Erasto ni mzuri sana kwenye eneo la fullback namba 2 ulipokuwa Azam. Unakwenda ni technically uko vizuri kwenye namna ya kuchezea mpira, miguu yote inafanya kazi, unafika, unakaba vizuri, lakini mimi nitakuzidi kwenye kwenda na kufanyaje na kurudi.
Na kurudi.
Na nitakuzidi pia kwenye final product kwa maana ya cross. Cross yangu mimi sitopiga cross mpira uende kwenye 18 au kwenye 6.
Piga pasi.
Nitapiga cross pass. Na mimi nimekuwa nasema kwa miaka hivi karibuni nafikiri Shomari Kapombe na Juma Abdul Nyamani ndio walinzi wa kulia ambao wamethibitisha kupiga cross kwa ubora kuliko walinzi wengine ambao nimewaona kwa siku za hivi karibuni. Kwa kesi ya Kijiri ni mzuri sana kwenye nishati. Lakini amemgusia hapa kati Michael Hyera kuhusiana na zao lake la mwisho, mpira ambao unatoka kwenye mguu wake. Kijiri amekuwa na hiyo changamoto. Akifika pale badala ya kuwa calm, anaonekana kama vile anaenda kukamia kutoa zao la nini la mwisho. Lakini tactically kumshambulia Kijiri na Shomari Kapombe kwa jinsi wanavyocheza wakiwa wameenda kushambulia vinafanana. Yaani Kijiri pamoja na kuwa na nishati na ana mwendo wa kwenda na kurudi, lakini tofauti yao tactically ni kwenye maeneo ambayo wanafikisha hiyo mipira. Kwa mfano, Kijiri akimaliza uwanja anamaliza anakwenda kuingia mpaka kwenye 18, anaingia kwenye 6. Shomari si mzuri kwenye afiki kwenye hiyo eneo la 6 na 18 kule. Anaishia kwenye nusu nafasi ya katikati ya uwanja na goal line la timu pinzani. Kwa hiyo yeye akipiga anapiga half cross. Kijiri akienda anapiga V pass. Ukitaka kuthibitisha hilo, angalia goli ambalo walifunga walipokuwa Misri, kama uliliona ile through ball anapiga V pass inakuwa converted. Angalia penalty ya juzi kwenye siku ya Simba Day, mahali ambapo alienda kufanyiwa, I mean foul. Alienda kufanyiwa foul, Edwin Balua akafunga goli. Anatembea na mpira sana. Sasa kitendo cha kutembea na mpira sana pale, kwa mfano unacheza na timu ambayo inakunyang'anya eneo lako hili, watu wakikushambulia wanashambulia nafasi, unafungwa. Shomari Kapombe kwa sababu hana hiyo kasi bado, na yeye akienda akifika pale apige cross ile eneo huko linafanyaje, linashambuliwa.
Simba iliyocheza kipindi cha kwanza siku ya Simba Day ilikosa balance kwenye eneo la midfield, na ndio maana walikosa kwa sababu ile ile midfield ya mwaka jana ndio waliocheza Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wanajikuta wako juu. Kwa hiyo kwa mfano APR wangekuwa wanaamua kushambulia zile nafasi ambazo kwa wanaondoka, wangekuwa wanaweza kuwafunga Simba kirahisi. Tofauti ndogo ambayo nimeona mwalimu wa Simba Fadlu Ragman Davids amembadilisha Shomari, si kwamba anacheza moja kwa moja kwenye touchline.
Fadlu Davids,
Sasa hivi utamuona kidogo anaingia kuongeza kwenye namba kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo kama anaibia namba 2, lakini kama anacheza pembeni. Sasa kwa mapafu ya wachezaji ambao wana speed, akiibia ndani mtu akaombea kwenye touchline, maana yake atamtanua, afu atatanua pia safu yake yote ya ulinzi. Kwa hiyo bado tactically anachokifanya Kijiri na Shomari kinazidiana tu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, lakini kwenye eneo la kuzuia bado ana changamoto ambayo inaonekana inafanana tactical, kwa maana kwenye maeneo anasimama. Lakini kwa maana ya bato ya kugongana, kunyang'anyana mipira, Kijiri anaonekana kuwa ana nguvu zaidi kuliko Shomari. Lakini skills kwa maana ile kuchezea mpira, namna ambavyo unaweza kutengeneza sequence ya kiuchezaji, una opt zaidi kuwa na Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwangu mimi kumtumia Kijiri au kumtumia Shomari, kama unacheza na timu ambayo unaishambulia sana, ni muhimu ukacheza na Shomari Kapombe. Kama unacheza na timu ambayo inakushambulia sana, ungeniuliza mimi ningewaambia ningewatumia wote wawili. Na ndio ungeshangaa. Yaani ningemweka Kijiri acheze fullback namba 2, Shomari Kapombe acheze kama namba 7 ambayo itakatika kuingia ndani kwenye midfield. Timu pinzani wakishakuwa wamechoka ndio nitamuingiza sasa kiungo mshambuliaji ambaye ana asili kama kina Edwin Balua. Lakini kwa sasa hivi nikiwaangalia naona ukianza na Kijiri, ukianza na Shomari Kapombe unapata product ile kwenye kuzuia, lakini wanatofautiana kwenye product ya kushambulia kwa sababu Shomari ana uwezo wa kupiga cross pass kuliko Kijiri. Lakini pia Kijiri ana ufanisi kwenye kuingia kwenye 18 na kupiga V pass kuliko Shomari Kapombe.
Bwana, hatimaye Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala amekumbukwa. Bwana piga kama msimu miwili yuko peke yake. Wakati mwingine Izra tu alikuwa anaenda kumpa company anarudi huku tena kulia.
Kama ilivyokuwa ile kwa Kwasi.
Sasa hivi kakumbuka.
Anamsabahi
Sasa yeye anaenda kusema bana upo wewe ndio unapiga kushoto. Mimi niko kule kulia lakini leo nimekuja kusalimia. Lakini sasa kaletewa mtu permanently. Bana huyu wa kwako zungumza naye Valentin Nouma akimtoa Lupopo pale. Pengine kwa sababu bado hatujamuona sana Mohamed Hussein aendelea kubakia kama chaguo la kwanza.
beki bora wa ligi kuu msimu uliopita, mimi kwangu anabakia kuwa ni number 1 kwenye hilo nafasi, na
Umesemaje hapo mwanzo? Beki bora mwaka jana Job ujue.
beki bora wa upande wake, upande wa
Wa kushoto
Okay,
kushoto.
kwenye kikosi
sawa sawa. Twende sana. Hapo tuko sawa.
Hapo tuko sawa eh? Ya, kwa Mohamed Hussein kuna vitu ambavyo kwenye kile ambacho anakifanya kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine kwenye maelezo yake anaweza kana fanana na ya Shomari kwa maana level ya experience na kwa maana kucheza ligi muda mrefu.
Tusahihishe hapo. Umesema msimu wa jana kwa maana hii tuzo zilizotoka juzi. Beki bora Ibrahim Bacca, endelea.
Kweli umesaisha.
Sije tukamnyang'anya mtu tuzo yake hapo.
Ukaitoa Zanzibar ukaipeleka Morogoro.
Unajua hii ligi mpya haijaanza. Kwa kusema mwaka jana, naendelea mwaka juzi.
2020 na ngapi huko? Kitambo sana, muda mwingi sana.
223.
22 23.
Yes, Shomari, Mohamed Hussein bado anabakia kuwa ni mmoja kati ya mafullback ambao hata kwa challenge pia inakupa changamoto.
Inakupa challenge.
Inakuchallenge kumchallenge Mohamed Hussein kwa kile ambacho amekifanya. Kama unakumbuka last season amefanya vizuri mtu kama Pascal Msindo wa Azam FC kwenye nafasi yake ya mlinzi wa kushoto, lakini bado Mohamed Hussein kuna kitu anakuonesha mi bado ni tofauti kwenye nafasi ambayo anaicheza.
Ndio.
Na kinacho bakia hapo ni kwamba Mohamed Hussein currently haonekani sana kwenye eneo la kusogea juu kwenye eneo la kushambulia, japo kwenye msimu uliopita katika nyakati chache ambazo alikuwa anasogea kwenda kwenye eneo la kushambulia alikuwa anakupa zao la mwisho ambalo ni bora, kwa maana ya msimu umemalizika akiwa na asisti 5 ambazo amezitoa kwenye ligi. Sio jambo jepesi na pengine ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya. Kwa mwendelezo ambao ameendelea kutoa kwenye hiyo nafasi ya kuassist, tafsiri yake ya kwamba inakuonesha hiyo ni daraja lake. Yaani sio jambo ambalo linakuja bahati mbaya kwamba inakuja msimu huu Msimu unakuja hautamuona akiwa anahusika kwenye eneo la kuassist. Haijalishi atacheza kwenye timu ya aina gani ama kiwango cha timu kwa ujumla wake kipo kwenye kiwango gani. Na tofauti ya hawa wawili
Nouma na Zimbwe Junior.
Nouma na Zimbwe ni kwamba Nouma yeye kwenye nafasi ambayo anacheza tangu akiwa na Lupopo, kwa sababu wakati akiwa na Lupopo yeye alikuwa pamoja na Chadrack Boka ambaye sasa hivi yupo Young Africans.
Young Africa.
Ni walinzi wawili ambao wana tabia tofauti. Chadrack Boka ni mzuri zaidi kwenye eneo la kushambulia, yani anavyoenda kushambulia. Valentin Nouma ni mzuri zaidi timu ikiwa inashambuliwa, kwa maana ukaa kwenye lake kwenye kuzuia. Wakati ambao Lupopo walikuwa anacheza zile mechi ambazo wanashambuliwa zaidi, walikuwa wanamtumia Valentin Nouma kwenye hilo eneo. Wakati timu ikiwa kwenye ile flow ya kawaida kwamba mechi hii tumeichukua kwa kiasi kikubwa, tunaweza kushambulia tunavyotaka, ndipo ambapo Chadrack Boka alikuwa anapata nafasi. Kwa hiyo huyu Nouma kesi yake hiyo hiyo ni kama ambavyo ipo kwenye kikosi cha Simba sasa hivi. Kwa Mohamed Hussein anaweza akawa mzuri zaidi tunavyokwenda kushambulia, kwamba ile flow ya kawaida ya kwenda kushambulia, Mohamed Hussein akija mwishoni atakupa kitu ambacho ni kizuri, lakini anaweza akawa ile kwenye kukaba, of course anakaba kwa maana ya eneo lake, lakini kwenye ule ugumu na kuwa tough kwenye eneo lake, Valentin Nouma ameonekana kuwa ni mzuri zaidi kwenye yes, wao wawili ukiwalinganisha.
Ukiwalinganisha wao wawili.
Pengine kitu ambacho Mohamed Hussein yeye hajapata nafasi ya kukionesha akiwa na Simba Sports Club, pengine pia yeye mwenyewe hajatrain kwa kiwango kikubwa, ni labda kwenye matukio ambayo yanatokea, kwa mfano kwenye mpira wa kutengwa ya ambayo inatokea kupiga na vitu vingine ambavyo vinafanyika.
Bani, umeona hili goli ni kwamba Barua amefanya kile ambacho Simba walisababisha wakamsajili.
Wakati anainyonga ile free kick wakati akiwa na Tanzania Prisons
Sokoine pale. Wanaona huyu jamaa ajua free kick, njoo tusaidie kupiga kama hizi. Sasa keshapiga.
kwa amewalipa.
Na hii sio ya kwanza eh?
Kwa hiyo waanze kuzungumza sasa bwana, tayari iko vipi? Sasa twende kwenye mabeki wakati, au kuna sababu yote unataka kufanya hapo?
Aendelee kuzipiga zaidi.
Mimi naona kama bado huyu jamaa Nouma hatujamuona sana akicheza. Huko Lupopo pia alikuwa hachezi mechi zote.
Yeah.
Kwa hiyo tumpe muda tu, tuende nafasi nyingine au.
Mi naamini tu ni kwamba kwa Mohamed Hussein na Nouma, Mohamed Hussein kazoea utamaduni wa Simba, Nouma bado. Basi.
Vingine tutavijua juu kwa juu. Bana, twende kwenye mabeki wa kati sasa. Mabeki wa kati wako wanne, wanatakiwa waanze wawili. Ndio uzuri hapa, hatuchagui mmoja. Kuna Che Malone Fondoh ambaye hii hahitaji uchambuzi mrefu kujua kwamba ataanza. Lakini kuna bwana Karabwa, kwa mujibu wa Ahmed ambaye ametuambia maana anaitwa Karabwa.
Shamo.
Kweli?
Karabu.
Ni Karabu bwana. Ahmed bwana atubadilisha badilisha majina unajua. Kuna Karabu, lakini vile vile kuna Abdurazak Hamza kijana pamoja na Hussein Kazi. Hussein Kazi bana na Abdurazak Hamza mimi nawafahamu tangu wako kwenye timu za vijana. Huyu mmoja Simba, huyu mwingine Azam. Kwa ni watu ambao wamekulia kwenye ile misingi yenyewe ya soka. Lakini sasa wameongezeka bwana Shamu. Lakini pia Che Malone bado yupo. Tuanze kwako Mwamnyanyi hapa. Wawili waanze hapa. Wengine watasubiri kwanza, wataingia baadaye.
Au mimi ningeanza na sasa shida kwamba unatupa nafasi ya moja moja. Ungeniambia kikosi kitengenezeke, ningekitengeneza.
Ungemaliza bila kuwataja wengine.
Yaani ningekwambia kwa nini nimemweka huyo hapo.
Sawa.
Kwangu mimi nafikiri Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh wana nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Na nilikuwa naangalia ile mutual intelligibility yao, wanaweza kuelewana vipi kiakili kwenye yale ambao wanakusudia kuyafanya. Imeonekana tayari pacha yao imeclick. Changamoto walionayo ni kwenye technical qualities. Chamou Karaboue ni mzuri sana kwenye 1v1, lakini si mzuri kwenye spidi. Yaani nimemwangalia kwa mfano
Mpira ukipigwa mgongoni geuka twende mtihani.
tugeuka twende, alafu una mtu ambaye ana mwendo, mtakutana anamalizia safari wakati wewe unarudi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni, lakini kwa maana hiyo imekuwa ni changamoto yake, lakini kwa maana ya kukaba ile 1v1 hivi ni mzuri sana. Na nafikiri yeye amejigundua hivyo kwenye mchezo dhidi ya APR. Niliona alikuwa anatembea, alikuwa na nani yule Mshambuliaji wa APR msumbufu, amesumbua sana Kagame, Mbaoma, akawa na hamwachii nafasi ya kupata mpira na kugeuka.
Victor Mbaoma.
Yaani wakati anaenda kuchukua mpira tayari yuko mgongoni.
Nasema mnazima naye.
Kwa hiyo lazima anamharasi hivi.
Naruka naye.
Kama unasogea mpaka kule anakwenda. Sasa kwa timu ambayo watu wanaangalia haraka, wakigundua wewe unaweza ukapewa mtu mmoja na ukamfuata kule, tafsiri yake watakupa huyo mtu kwa ajili ya kutengeneza nafasi ya watu kupita. Kwa mfano mimi ungeniuliza mechi ya labda tarehe 8 kwa mfano na Yanga, nitakwambia Kennedy Musonda angepaswa kucheza kwenye lile eneo la kati ya Karabu pamoja na Shemalon kwa ajili ya kumretain Chamou Karaboue abakie pale, alafu watu wengine wafanyaje? Wapite kwenye hizi njia za mpira hapa. Lakini ukiruhusu awe anaweza kuscan, ni mmoja kati ya walinzi ambao wanaweza kutumia akili kubwa kuweza kuzuia. Kwa hiyo mimi kwa mabeki wa kati itaanza na hao. Shemalon bado amebakia Shemalon yule yule. Na nafikiri ubora wake sasa hivi unaweza ukaimarishwa kwa sababu ya baadhi ya viungo ambao wameongezeka hapa. Lakini kwenye chaguo la kwanza ni hao. Ila ukiniambia kama kuna mlinzi wa kati anapiga pasi kiasi ambacho tactical plan ya mwalimu inaweza kukamilika kutoka kwake, basi ni Abdurazak Hamza. Mmoja kati ya walinzi wa kati anapiga pasi. Yaani unajua kuna wale wanapiga pasi kwa sababu mpira uondoke kwenye miguu yake. Huyu anapiga pasi kwa sababu kuna mpango unaenda kutimia kutoka kwenye mpira uliotoka kwenye miguu yake. Abdurazak Hamza amepiga pasi nyingi, anapiga pasi vizuri sana. Accuracy yake, pasi ndefu, pasi fupi, control kwa maana ile ball control yake, unaona balance. Challenge yake ni kwamba upande mmoja kugeuka umekuwa ni changamoto, na hasa anapogeukia upande wa kushoto, kama mtu anapita upande wake wa kushoto, yani ile kutani kutokea kulia kwenda kushoto ndio imekuwa changamoto, lakini ukitaka kupita kulia una kazi ya kufanya. Ila ukiniambia kwenye passing ana uwezo mkubwa, na nafikiri ndio maana hata akicheza kwenye eneo la midfield ya chini anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo mwalimu ana kazi. Kwa siku za usoni ninge opt kumchukua kumpeleka kwenye eneo la juu. Karabu Shamo acheze hapo na Shemaloni alafu acheze juu yao. Alafu Okejepha pamoja na
Fernandez.
Fernandez wangefanya majukumu mengine. Lakini kwa maana ya passing yeye ni bora, ila kwa maana ya zile za nini nidhamu ya kiulinzi, Chamou Karaboue ameonekana kuwa anaweza kuskani vizuri.
Kazi ipo. Una sabu kwenye huo mpangilio?
Hapana, ni hao wawili wanaweza wakawa wanapata nafasi zaidi ya kucheza kwenye ile eneo.
Hauna? Tuanze kwenye viungo sasa. Viungo wa kati ambapo kuna Fabrice Ngoma, kuna Mzamiru Yasin, kuna Fernandez Mavambo, kuna Augustine Okejepha na kuna Yusuf Kagoma. Hapa kazi ipo. Hao wote ndo wale mnasema sijui the holding,
Ndo holding.
yani kuna majina mengi, kuna box to box hapa, kuna nini tena?
Ndo holding. Kuna box to box, kuna holding midfielder, kuna defensive midfielder, kuna central midfielder na offensive midfielder.
Central midfield.
Kwa sababu hapa natafuta wanaofanana kwa sifa sizioni sana.
Kagoma na Okejepha.
Sidhani. Labda Okejepha sababu sijamuona sana. Naona kama hawa wote
Wana tofauti.
wana tofauti japo wanacheza eneo moja.
Mzamiru Yasini na Debora wanaweza kufanana.
Okay.
Fabrice Ngoma ni central midfielder, kiungo wa kati. Mzamiru Yasini ni box to box. Debora Mavambo ni box to box. Augustine Okejepha ni defensive midfielder. Yusuf Kagoma ni holding mwenye sifa za kuwa box to box, pia anaweza kucheza kama defensive.
Kwa Kagoma ndo ana sifa nyingi na za ziada kwenye ile eneo kuliko viungo wengi ambao wako pale katikati.
Kagoma na sifa za ziada. Anakosa tu sifa ya kuwa kiungo anayeshambulia kwa ubora, lakini kuwa holding anaweza, kuwa defensive anaweza, kuwa box to box anaweza.
Tukienda na wawili hapa.
Inategemea unacheza na nani. Ukicheza na timu ambayo imekuzidi mzani, mimi ningecheza na Austin Okejepha, ningecheza pia na Yusuf Kagoma, alafu juu yao ningemweka Debora Mavambo. Kwa hiyo maana yake ningekuwa kwenye base ningekuwa na hawa wawili. Na nitakwambia kwa nini. Yusuf Kagoma ni kama ungesema kwenye eneo la ulinzi, mabeki wa kati ni kama vile namba 4.
Yaani yule ni unasema ni punda wa kazi. Yaani kwenye maeneo ya kwenda kuingia kuvuruga, anaweza kuanticipate sana, anaweza kublock njia za mpira, alafu na Okejepha pia ambaye anafanya hizo kazi. Sasa ukishachukua mipira una mtu ambaye anakuja kama collector ambaye ni Debora, nipeni niondoke sasa.
Mmeshakusanya, mnipeni nipeleke. Yaani nyinyi mmevuna mnampa mazao yapeleke sokoni.
Lakini pia wanafanana speed reaction. Debora pamoja na Kagoma pamoja na Austin Okejepha. Okejepha si mzuri kwenye kuondoka kwa maana ya mwili wake kumove, ila ni mzuri kwenye jicho la pasi ya kwanza iende wapi kwa ajili ya tactical plan kukamilika. Ukitaka kujua hilo, kama Mtozi ataturudishia lile goli alofunga Debora Mavambo, usiangalie mpira wa assist, angalia mpira wa kwanza kabla ya mpira wa assist uliopigwa uliochezwa na Okejepha. Kama utapata hilo goli utaliona. Utaona pasi yake ya kwanza alipiga kwenye inside foot, ndani ya mguu kwenye kidole gumba, aliipiga kwa kukata eneo ambalo alikuwa anapewa pressure. Kwa wakati anapewa pressure yeye ndo akaiona njia ya mpira kufanyaje kuweza kuondoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa pressed kilitengeneza njia ya kushambulia kwenda kwa timu pinzani. Tukiona ile goli utaona jinsi na utaiona hiyo huo ubora wa hiyo pasi ambayo ameipiga. Lakini pia Okejepha ameonekana kuwa na nidhamu ya kutoondoka kwenye eneo lake kwa ajili ya kulinda back four. Wakati wa kipindi cha kwanza Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, ulikuwa unaona APR unaweza kucheza wakawashambulia walinzi wanne wa Simba. Lakini walipoingia Okejepha walikuwa ni ngumu sana kuweza kuwaona walinzi hao wanafikika. Kwa hiyo mimi ukiniambia Okejepha hawezi kukosekana kwenye kikosi kwa sababu ya hiyo discipline. Kwa mfano Yanga alivyo na Khalid Aucho. Yaani hata kama timu imeenda juu vipi, utamuona ama amekuwa kati ya walinzi watatu wa mwisho au yeye anakuwa mtu wa juu yao kati ya walinzi wawili wa mwisho. Kwa hiyo Okejepha lazima angekuwepo. Kwa Debora pia hauwezi ukasema kwamba ni option kwangu mimi. Labda ambacho kingefanyika kama unacheza na timu kama Young Africans, ningemweka Jean Charles Ahoua kwanza nje. Hilo ulikuwa nasema hilo goli. Unaiona hiyo pasi? Nataka ikirudia utaiona. Wakati anapigwa pressure, unaona hiyo? Utaona anakuwa pressed. Hapo anaenda kufanywa pressing.
Barua alimpa hapo.
Kitendo cha kufanywa pressing kaishaona mpira uende wapi?
Wapi?
Anagusa Joshua anaugusa kidogo kwa pass kwa Debora, linafungwa goli. Kwa hiyo APR walifungwa goli wakati wao wana press kunyang'anya nini?
Mpira.
Kunyang'anya mpira. Ndio nasema wanafanya pressing cover pamoja na balance. Kwa hiyo alienda kufanya pressing, akaenda akapoteza hiyo nafasi. Alienda kufanya cover, Joshua Mutale akaondoa ule mpira, akapoteza nafasi. Kwa hiyo nafasi ikapatikana ya kwa Mavambo kuweza kuchukua mpira na kuangalia goli na kukokota na kufanya na kupiga. Kwa hiyo structure ya ulinzi iliharibika, sio kwenye miguu ya Okejepha au kwenye, I mean, sio kwenye miguu ya Mavambo au kwenye miguu ya Joshua. Ilianzia kuharibika kwenye pasi iliyopigwa na Barua kwenda kwa Okejepha. Okejepha akaiba sequence za wao, akapiga ile pasi kwa haraka. Kwa hiyo mimi huyu Okejepha angeanza kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo eneo huku la juu unaweza ukaamua ukachagua hiyo, unaiona hiyo? Yani structure ya ulinzi iliharibikia hapo. Kwa hiyo akabakia walinzi wanne ambao wako mbali na safu yao ya kiungo. Nafasi ikapatikana, watu wakapiga wakafunga goli. Kwa hiyo kwangu Okejepha ni lazima ataanza, Debora Mavambo ataanza, lakini kama ni timu yenye nguvu kwenye eneo la midfield Kagoma ataanza. Kama ni timu haina nguvu kwenye eneo la midfield nitacheza na Ngoma. Kwa hiyo Debora na Ngoma ataanza kwa pamoja, alafu chini atakuwa ni Okejepha kwa ajili ya safu ya ulinzi.
Bana katibu wetu ndo kwa mawinga. Kuna Joshua Mutale, kuna Kibu Dennis, kuna Edwin Balua, kuna Ladack Chasambi na kuna Salehe Karabaka.
Kicheko chako mwenyewe sijakipenda. Kicheko cha mwenyeji sijakipenda. Wakati
Sasa uzuri wa mawinga, winga ziko mbili. Maana ikiwa moja hii winga tena.
ni huku mmoja.
Pangia wawili hapa.
Kwenye hao ambao na wako watano.
Na sababu zao. Maana wako watano hapa. Alafu kwa nini wao?
Okay. Kwenye hao watano ambao wako hapo, Joshua Mutale, yeye ni mchezaji mpya pekee kwenye hiyo nafasi. Lakini hao ambao wamebakia walikuwepo tangu kwenye msimu uliopita. Kinacho angaliwa sasa hivi kwa Simba na kwa jinsi ambavyo David Fadlu anataka kwenye kikosi chake, Ni kuwapata wachezaji wengi ambao watakuwa na kasi zaidi, na ni kama mwalimu ambaye apendezi sana na mpira ambao utakuwa unachezwa kwa utaratibu ama taratibu sana kwenye jinsi ambavyo mnatengeneza mashambulizi. Ndio maana hata kwenye mechi ya Simba Day, japo ilikuwa ni mechi ambayo kulikuwa na possibility ya kubadilisha sana wachezaji, kitu ambacho nikizungumza baada ya mechi ni kwamba kipindi cha kwanza ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inacheza taratibu sana kuelekea kwenye lango la wapinzani. Sasa kama unamsikia mwalimu akiwa anazungumza hivi, tafsiri yake ni kwamba anahitaji wachezaji ambao watakuwa na speed zaidi kwenda kwenye lango la wapinzani, lakini sio tu kuwa na speed, uwe na speed ambayo pia itaenda kumdhuru mpinzani wako. Kwenye hawa wachezaji wanne ambao watano ambao wako pale, Joshua Mutale ambaye ni ingizo jipya, yeye ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye akiupata mpira anatimiza kile ambacho hata mwalimu anatamani kukiona kwenye timu kikiwa kinafanyika. Kwa namna ambavyo inaonekana kwa kiasi kikubwa unamtegemea kumuona akiwa anapata zaidi nafasi ya kucheza kwenye kikosi kwa sababu ya kile ambacho yuko nacho kwenye tabia zake binafsi za kiuchezaji. Ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na hiyo hali ya kwenda zaidi kulishambulia lango la wapinzani. Kwangu mimi Edwin Balua amekuwa pia ni mchezaji ambaye anaonekana kufanya vizuri, na kinachonipa nafasi ya kumuona akiwa anaaminiwa zaidi na kupata nafasi ya kucheza zaidi ni faida ya mguu ambao anautumia, mguu wa kushoto kwenye eneo la kushambulia, inaweza ikamfanya kuwa na uwezo wa kucheza kwenye hizo pande zote mbili kwenye kiwanja.
Sawa sawa. Kabla sijaenda kwenye viungo washambuliaji kidogo tu Mwamnyanyi. Formation zako zote mbili ulizozitaja zina viungo wa chini wawili. Automatically winga utabidi mtumie mmoja tu kwenye hawa watano.
Sio kwamba vina viungo wawili wa chini wawili. Inategemea na shape nitakayoitengeneza. Kwa mfano kuna pembe tatu ambayo kwenye base inakuwa na wawili, mmoja anakuwa juu.
Automatically winga mmoja
Na kuna shape ambayo kiungo anabakia chini mmoja, juu yao anakuwepo wengine wawili.
Utapanga tena winga mmoja.
Nitapanga wingo mmoja. Kwa mfano eneo ambalo anacheza Fabrice Luamba Ngoma au Deborah Mavambo. Sababu ameonekana Deborah ni mzuri sana kwenye eneo la central zone. Ngoma ni versatile kwa sababu Ngoma ni sequence connector, anaweza kugusa eneo lote la uwanja. Na huo mpango sio kwamba utaenda kwa dakika 90, hapana. Kuna nyakati ambapo tayari unajua kuna kupossess na kucontrol mchezo. Mkishaona mmecontrol mchezo, sasa mnaweza kuwa na option ya kubadilisha mpango wa kucheza kwenye kushambulia. Hapo unaweza kumpunguza mmoja na ukajikuta unaingiza winga ambaye mnashambulia.
Sawa.
Lakini cha msingi bado timu isipoteze balance.
Hilo ndo la muhimu. Bana, twende kwenye viungo washambuliaji. Kuna Wesu Ali Awesu, kuna Jean Charles
Aua.
Ahoua na kuna Omari Omari. Juu pale. Jeshi chini umemweka mmoja, umeweka wawili, ila juu inabidi mmoja awepo pale. Japo katika wale walioko chini kuna mwingine unaweza kumweka juu pia, lakini tuzungumzie hawa watatu.
Kwenye mwendelezo wa kikosi changu.
Au anasubiri hapa.
Kwenye mwendelezo wa kikosi changu ukiniambia hivyo mimi naenda na Jean Charles Ahoua.
Okay.
Na Jean Charles Ahoua ameonekana kuwa bora wakati wa transition. Yaani timu ikiwa imeshambuliwa, wamenyang'anya mpira, mmenyang'anya mpira alafu mnaenda kushambulia, Jean Charles Ahoua anaonekana kuwa ni hatari sana. Nafikiri bado haja adapt. Of course Simba mpaka sasa hivi ukiwaangalia unagundua hawana chemistry, ila wanaishi kwenye structure ya mwalimu inatengeneza mawasiliano ya timu, full stop.
Ndio.
Yaani kama ni base ya midfield, kama wanacheza watu wawili, basi tactically wanatimiza majukumu yao. Kama ni eneo la ulinzi watu wanne, basi wanatimiza majukumu yao. Kama ni viungo washambuliaji labda ni watatu, wanatimiza majukumu yao. Kama ni mshambuliaji ambaye kimsingi mpaka sasa hivi simuoni kama Simba amepata central striker kwenye eneo la juu.
Striker.
Kwa hiyo tutakwenda huko.
Tutakuja
Kwa hiyo wanacheza bado hivyo, na hiyo ndio imefanya uimara. Unaona kila wakati wanazuia na watu wengi, wanashambulia pia na watu wengi.
wengi
Lakini ile chemistry kwamba sasa mimi sasa hivi najua napokokota huu mpira Kabombe yupo upande wangu wa kulia ameshakimbia, nipeleke pasi, sio rahisi. Ni mpaka ninyanyue macho nifanyaje, nitazame kama upo kweli au haupo.
kwa sababu hamjacheza muda mrefu.
Hamjacheza muda mrefu, hamjazoeana. Kwa hiyo hilo limekuwa, na hapa ndio ubora wa mwalimu unapoonekana. Kama timu haijapata chemistry lakini tayari tactically umeweza kutengeneza balance, hiyo unampa credit mwalimu. Kwa hiyo mimi ningeanza na Jean Charles Ahoua. Omari Omari anaonekana bado ana kitete na timu kubwa.
Kwangu ni moja kati ya viungo bora sana ambao kwenye ligi ya ndani. Nimshuhudia akiwa Mashujaa na hasa kipimo changu kwenye michezo mikubwa, Simba, Yanga, Azam, nafikiri aliwathibitishia watu kitu kikubwa sana. Lakini ameonekana kama vile kichwani anataka kuthibitisha yeye ni bora kiasi gani, kwa hiyo imemletea pressure kiasi ambacho kuna majukumu ambayo ya kimbinu yameendelea kumtatiza. Kwa mfano mchezo dhidi ya Aper, dakika chache alizopata alipoteza mipira mingi sana. Mipira ambayo maamuzi yake yangeweza kutengeneza impact kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi ningeanza na Jean Charles Ahoua kwa sababu anaonekana ana uwezo mkubwa.
Ana kitu.
Ana uwezo mkubwa. Unaweza kuwa na kitu lakini ni kadogo hivi.
Kakaa ni kakitu.
Kakitu tu.
Tuende kwa strikers, wako watatu mpaka sasa. Maana dirisha lile halijafungwa kabisa kabisa. Tunasema mpaka sasa.
Kwa kweli.
Mpaka tunakwenda mitamboni kwa lugha ya zamani.
Alikuwepo.
Kuna Fred Michael, kuna Steve Mukwala na Valentino.
Mtozi ametuambia Fred Michael alikuwepo.
Kublan kamaliza na msimu.
Alikuwepo tangu msimu uliopita. Yaani sio mtu mpya.
Okay. Nimestushwa nikaanza kwa hypothesize kwamba hayupo tena.
Alikuwa kwenye msimu uliopita na bado yuko kwenye msimu huu.
Yaani bado yupo, alikuwepo. Hao wengine si wapya. Bwana Hyera, tupe kirungu hapo.
Yes. Kirungu hapo anakichukua Steve Mukwala kwenye hilo eneo na ya Fredi na Valentino Mashaka.
Okay. Mbele ya Freddy.
Fredi Michael Koublan, kwa jinsi ambavyo amefanya. Of course kwenye msimu uliopita katika kipindi kifupi ambacho alipata nafasi kwa maana ya kumalizia ile ligi, haikuwa kifupi hivyo kwa idadi ya mechi ambazo alicheza, lakini kwa sababu aliingia kwenye dirisha dogo la usajili, lakini baada akafunga magoli 6, ni namba ambazo hazijajiwi kwa sababu ni namba. Namba unaweza ukazibishia, lakini kwa sababu ziko pale hauwezi kusema kwamba sio magoli yake.
Wewe unaweza kusema ni kubwa au ndogo, lakini huwezi kusema sio namba hiyo.
Sio na, lakini ni namba ambazo yeye alishazitengeneza tayari, kwa hiyo unatakiwa tu kuheshimu kile ambacho kipo, kwa sababu namba kubishiwa wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto.
Ila ulikuwa na mpango huo.
Lakini kwenye kumbishia kwenye namba zake sikuwa na mpango huo, kwa sababu namba zake haziwezi kubishiwa. Ambacho najaribu kiangalia ni style of play na jinsi ambavyo anaweza akaingia kwenye kikosi na hawa wachezaji wengine wawili ambao wameenda kumchallenge kwenye ile eneo la namba 9 moja kwa moja. Kwenye kipindi ambacho alikuwa anapata nafasi ya kucheza zaidi, wale ambao walikuwa wanamchallenge walikuwa wanampa nafasi ya kupata nafasi ya kucheza zaidi. Kuna wakati ulikuwa unaangalia una Fredi na Jobe, nani ambaye anaweza kumpa nafasi hapo?
Unataka kuniambia ulikuwa unaangalia nani mwenye nafuu?
Inawezekana. Kwa hiyo ulikuwa unaangalia nani ambaye anakuchallenge, unasema it's better nikaenda na huyu kuliko huyu mwingine ambaye anaonekana ufanisi wake kiwanjani unaweza kuwa ni changamoto zaidi.
Kwa hiyo kwa kuongezewa wawili
Yes, hawa ambao wamemuongezea wana vitu tofauti ambavyo wanaweza kutoa kwenye hiyo nafasi. Kwa mfano ukimhitaji Sweka ambaye anaweza akakaa kwenye box ya wapinzani akawa anasubiria kwa attempt na ana uwezo wa kuattempt mara nyingi zaidi ni Valentino Mashaka. Yaani ukiwa naye kwenye eneo la kushambulia unasema huyu ni namba 9 ambaye mara nyingi atakuwa na wapo wakati mgumu walinzi kwenye kuondoka, na anaweza pia akawa anapata mpira na kuattempt kwenye lango la wapinzani. Lakini yuko pia Steven Mukwala ambaye yeye of course sio yule standing striker ambaye anasimama tu kwenye eneo moja akiwa anasubiria. Ndio tofauti ya Valentino pamoja na Mukwala. Mukwala kwa jinsi ambavyo anacheza anaonekana yeye kuwa ni mchezaji ambaye anaweza akawa anatafuta muda mwingi wa kulink up na timu ama kusogea kidogo kwenye eneo la pembeni akiwa anapisha viungo washambuliaji waingie kwenye ile eneo la kushambulia. Fred Michael Koublan yeye sio mchezaji ambaye unaweza kumpa jukumu kwamba ufanye zaidi ya kusimama kwenye ile box. Yaani ukisema Fred na wewe unasogea kidogo pembeni, mpishane hapa na watu wengine, huo ufanisi wake ambao anaweza kupata unaweza ikawa ni changamoto. Kwa mimi kwangu Mukwala anachukua kirungu pale, maisha yanaendelea.
nimekupata vizuri sana. Utaanza na Mukwala. Mzee baba.
Fred ni goal poacher lakini sio standing striker.
Okay.
Ya iwe center forward kwamba mimi na huyu na awafanye hao walinzi wapate shida na nini, hapana.
Wamfikirie.
Tactically anafanya kazi vizuri sana. Anasema kwenye eneo lake, anachukua mpira, lakini bado klasi yake kwangu mimi bado ninaona haija match na klasi ya Simba ilipo.
Pamoja na kuwa msimu uliopita amefunga hayo magoli, lakini mimi ukiniuliza, mimi najaribu kupima wastani wa nafasi ulizotengenezewa na nafasi ulizoconvert kuwa magoli.
Kuwa magoli.
Kwangu Fred bado hawezi kuwa chaguo la kwanza. Ingawa yeye kwa washambuliaji waliopo ndio mshambuliaji ambaye tactically anaweza kufanya kazi kwenye lile eneo kwa kama inavyotakiwa, ila sio katika ubora unaohitajika. Sio kama unanielewa. Yaani kwambia Fred simama, anaweza kusimama. Haya, tunachukua mpira, tunakuletea mpira, anaupokea. Lakini baada ya hapo unaweza kushindana kwenye ubora na hawa wanaokuwa mbele yako, inampa challenge. Lakini pia kasi yake na wa eneo la washambuliaji wa mbele wa Simba. Yaani huwezi kuchukua kasi ya Fred, Mashaka, Edwin Balua ukasema waende kwa pamoja kukuta aende kamilishe mpango huo, sio rahisi kwa Fred. Wale watu wa pembeni wana kasi sana kwenye hilo eneo. Fred Mukwala, Steven Mukwala yeye bado hajapata ile chemistry kwenye kuelewana na wenzie, lakini ametaka kuamini Mukwala ni mshambuliaji hatari sana anapoliona goli. Valentin Mashaka labda tu asipate nafasi ya kucheza.
Okay.
Lakini inawezekana akathibitisha kitu cha tofauti sana kwa watu wengi ambao hawamfahamu. Yule anaweza kufunga juu, anaweza kufunga chini miguu yote. Lakini pia ana nguvu kwa maana ya kwamba anaweza kupambana na kupiga pia. Lakini pia ana target, yani ile kupiga on target yeye sio jambo la. Kwa hiyo utofauti wa yeye pamoja na Mukwala nafikiri ni maturity. Mukwala amekomaa zaidi kwenye mpira kuliko Valentin Mashaka, lakini kwenye kipaji kama atapata nafasi inawezekana Simba wanaweza hata wakafikiria kugaili kutafuta mshambuliaji mwingine. Ingawa kwa muda huu bado anaendelea kukua. Kwangu mimi ningempa nafasi Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka angekaa juu pale na bila mashaka yoyote.
Bila mashaka yoyote.
Angefanya jambo. Tulikuwa tunajaribu kuchambua kwenye maeneo mbalimbali ya kikosi cha Simba. Nafuata sasa cha Yanga, lakini kwanza nakwenda kwenye mapumziko mafupi ili tukipangilie vizuri hiki cha Yanga na chenyewe tuone tunapita pitaje huko. Mapumziko mafupi afu tutarejea.